Mtazamaji wa Bashasha TV, hivi sasa ni majira ya saa 6 usiku ikiwa ndo imeingia Disemba 12, ambapo hapa ni Makulu jijini Dodoma katika mtaa wa Kibao cha Amani, ambapo katika tukio la kuhuzunisha ajali mbaya imetokea ambapo roli maarufu kama Mende ama maarufu kama Fuso ilikuwa likitokea mlima wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, ambapo lilikuwa likishuka likipita barabara ya Makulu likielekea mjini, ambapo kwa bahati mbaya inasemekana breki zilifeli na kupoteza njia na pamoja na tairi kubasti, hivyo gari hilo likapoteza njia na kupoteza mwelekeo na kuvamia kituo cha bodaboda kinachofahamika kama Kibao cha Amani hapa Makulu, na kuweza kuwapitia bodaboda waliokuwa wamekaa katika kituo hicho kuwaparamia, ambapo gari hilo lilienda moja kwa moja kugonga ukuta wa kwanza, ukuta wa pili, ndipo likaweza kusimama. Wakati huo hapo hapo taarifa zinasema ya kwamba madereva, taarifa ya mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Sheikh Mweri, madereva hao wa kituo hicho wanne wamefariki hapo hapo baada ya kupitiwa na kukanyagwa na gari hilo ambalo limepelekea ajali mbaya, na mmoja amejeruhiwa na amejeruhiwa vibaya sana, ambapo mwanzoni walidhani amefariki, lakini taarifa zinasema baada ya kufika hospitali imegundulika kwamba bado yuko hai, lakini yupo katika hali mbaya na anaendelewa kupatiwa matibabu. Pia vyombo vyao vya usafiri vinne, pikipiki nne zimeharibika nyanga nyanga, na pikipiki moja ama bodaboda ipo katika hali mbaya sana, ambapo pikipiki nne hizo haziwezi kabisa kurekebishika, zimeharibika kabisa, na nne zipo katika moja ipo katika hali ambayo kidogo lakini ni mbaya sana. Mkuu huyo hapa, mkuu wa wilaya ambaye ameweza kufunguka na kuongea kilichotokea, lakini pia mashuhuda wa tukio hilo. Hebu tazama video hii ili uweze kupata taswira nzima ya tukio hili. Usisahau kusubscribe na kulike na comment na kushare ili watu wengi waweze kupata video hii. Asante sana mtazamaji wa Bashasha TV. Tazama video hii.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Hili ni zito, lakini pia tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja nami nitambue uwepo wa kamishna wa Jeshi la Uokozi na Zimamoto Afande Rehema, lakini mwenyekiti wa mtaa mzee wangu Ndama, tulikuwa pia na wenzetu wa Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Sasa kwa kifupi tumepata taarifa na sisi tukakimbia kuja mara moja ya kwamba lori la mchanga wanaita Mende likitokea upande wa UDOM kwenye mteremko huu inaonekana lilizidiwa, spidi ilizidi tuseme, na kwa bahati inaonekana bado wanaendelea kufuatilia, pengine kulikuwa na bust ya tairi ikapelekea dereva ashindwe kulidhibiti kwenye kona hapa. Na kwa sababu hiyo ambapo sasa mmejionea hapa pana kijiwe cha vijana wetu wa bodaboda. Ninawapa pole sana vijana wa bodaboda. Kwa sababu hiyo vijana watano na pikipiki zao tano walipitiwa na hilo lori, na ukuta huo baada ya kuvunjika wa kwanza na wa pili ndio limeweza hilo lori kusimama. Tena baada pia ya axle yake matairi ya mbele yale pia kuwa yamechomoka. Kwa hiyo tumeona kadhia iliyotokea, moja ni hivyo vifo vya watu wa nne sasa, watu wanne, mwanzo tulihisi watano lakini ni watu wanne, tuna majeruhi wawili. Lakini pia tumeona pikipiki tano ambazo Zimeharibika, nne zimeharibika kabisa beyond repair, lakini moja nadhani angalau ina afadhali. Pia tumeona duka la ndugu yetu hapo jirani pia kwa sehemu limeharibika na baadhi ya bidhaa ambazo zilikuwa ziko nje. Sasa limetokea hili, lakini kama viongozi tukapo tukifanya tathmini, ninajulishwa ya kwamba si tukio la kwanza kwenye kona hii. Huo ukuta ni kama mara ya pili hivi unajengwa baada ya kuwa umepita na kadhia kama hii, na hii ni kama ajali ya tatu kwenye eneo hili. Kwa hiyo tumechukua hiyo kama jambo la kulifanyia kazi kwa haraka na wenzetu wa barabara kwa maana ya TANROADS, tukiona umuhimu wa vitu viwili. Cha kwanza kuweka alama ya kona kali kwenye eneo hili, lakini barabara huwa zinajengwa zinakuwa na kingo zile za kuzuia hata gari ikizidiwa, basi angalau kingo ile inazuia gari. Pia waangalie uwezekano wa kufanya hivyo, lakini muhimu zaidi tunaona umuhimu pia kuweka matuta, angalau kuwa na tuta upande huu wa chini na mwingine upande wa juu. Madereva wakifahamu hivyo, kwa sehemu itasaidia wale ambao wana zile ajali za kukimbia tu, sio kama hii ambayo pengine tunadhani ilikuwa na changamoto ya mifumo ya breki baada ya kuwa mpira umepasuka. Kwa hiyo tuwape pole kwa iliyotokea, lakini binafsi nimeondoka na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona ya kwamba Wanadodoma tumeakisi tabia ya Watanzania. Tabia ya Watanzania ni kama hii ambayo mmeionyesha. Panapokuwa na changamoto tunakimbiliana, tunafarijiana, tunasaidiana, tunaoneana huruma. Hakuna ambaye anafurahia matatizo yakitokea. Ndio utamaduni wa Mtanzania unaotafsiriwa kwa neno la amani. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kujitokeza kwa wingi, hamjachoka. Mmeguswa na jambo hili mkasema mwape faraja wale waliopatwa na changamoto, lakini pia tuone kwamba mwenzetu ambaye alikuwa bado amebanwa kwenye hilo lori, basi tunaweza kumuopoa ili pia taratibu zingine ziendelee. Hawa wa mwanzo bado walichukuliwa hapa walifahamika. Nafikiri kuna mmoja anaitwa Hafidh Adamu na Ramadhani nadhani kama sijakosea. Huyu mwingine bado hatujamfahamu. Kwa imani yangu tutaendelea kumtambua huyu mmoja na wale majeruhi wengine. Lakini tena nitoe pole nyingi sana kwenu, na nilikuwa nikiongea na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule, na nyinyi pia nakupeni sana pole, na tuwaombee marehemu, Mwenyezi Mungu awapokee na awasamee makosa yao na warehemu kutokana na hili ambalo limetokea. Poleni sana na niwatakie jioni njema. Asanteni sana. Nyingi tena nirejee. Mimi nipongeze sana utendaji wa Jeshi la Zimamoto na wameonyesha ustadi wa kufanya kazi kwa mashirikiano. Tunafahamu ukubwa wa hilo mende na mzigo uliokuwa nalo, lakini pia niwapongeze watu wa Tarzan ambao wamepatia haya makreni mawili ambayo yametusaidia sana, lakini wao pamoja na wananchi hao wameshirikiana na vijana wako na kuifanya kazi hiyo, ingawa imechukua muda kutokana na complication yenyewe, lakini tumeona kazi nzuri iliyofanyika hapo. Kwa hiyo tuwapongeze na tumpongeze rais wetu uwekezaji aliofanya. Leo tuna mitambo mizuri ya uokoaji, tuna ambulance. Miaka kadhaa hapa nyuma hatukuwa na vitu vya namna hii. Kwa hiyo tunapongeza na tunawatakia muendelee kufanya kazi kwa namna hii na kuwapatia faraja Watanzania wenzetu wanapokuwa na changamoto kama hizi. Hongereni sana.
Kama nyumba ya tano kutoka eneo la tukio. Kwa kweli tumepata simanzi kubwa kwa ili tukio lililotokea kuondokewa na wenzetu ambao tumekuwa tukiishi nao. Ilikuwa kwenye mida ya kuelekea saa 2 hivi, nikiwa nyumbani kwangu nilisikia milio mikubwa, lakini ambayo ilikuwa na mshtuko kwamba huenda kuna jambo baya limetokea. Kwa hiyo mimi na majirani zangu tukashtuka na tukaanza kusogea hiyo sehemu ambapo tulisikia huo mlio, na kweli ndo tukakuta ni ajali ambayo kwa kweli ni ajali kubwa sana. Tukaja kuona ni vijana wa bodaboda ambao wamekuwa wakitusaidia katika huduma za usafiri. Kwa hiyo ndo hivyo nilivyoona, lakini kwa kweli tupo katika simanzi kubwa sana. Lakini pia binafsi namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo watu wa Makulu tumeonyesha ujirani mwema, hata watu wengine ambao wameweza kufika eneo la tukio. Ni hilo tu, asanteni.
Okay, umemsikia mheshimiwa. Umemsikia mheshimiwa amesema kwamba ni ajali ambazo zinakuwa ni mara nyingi zinatokea, ni consistency. Wito wako kwa serikali ni upi kwenye huu mtaa wa Makulu?
Ni kweli hata mimi nimekuwa nikisikia ili eneo linazungumziwa sana.
Nafikiri wito wangu kama mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyotangulia kusema kwamba ili eneo inabidi baadhi ya mamlaka za barabara ziweze kuliangalia kwa umakini, hata kuweza kuweka baadhi ya alama za usalama wa barabarani kwa ajili ya kuweza kupunguza ajali kama hizi.
Ni mkazi wa Makulu hapa. Hichi kijiwe kweli nilikuwa na paki kipindi cha nyuma, na hawa wenzangu waliopata janga hili tunafahamiana nao wengi, so nilikuwa nimesikitika sana. Nimepata taarifa hii nilikuwa mjini, nipigiwa simu na wenzangu ambao wameshuhudia, kwa sababu kweli hili jambo limehuzunika sana, kwa sababu kwanza nawashukuru wote ambao wamekusanyika, wananchi wa Makulu hapa kwa kushuhudia hili jambo. Kikweli sisi bodaboda tuna changamoto nyingi sana, hasa hawa wenye magari wanatudharau sana, lakini ndo kama hivi mnavyoona, na wenyewe hawa wenye magari wana changamoto zao ambazo kama hivi zinatokea, wanakuwa hawapo makini, umeona, wanakuwa yani sometimes hawaelewi kitu ambacho wanakifanya, umeona. Kwa hiyo jamani, tuwe tunaangalia, tuwe makini bodaboda wenzangu, tuangalie, tujifunze kwa hili ambalo limetokea kwa leo. Jamani, nawashukuruni sana wananchi.